Mamia ya wakazi wa kisiwa cha Pemba wamejitokeza kupata huduma za afya kupitia kambi ya matibabu bure iliyoandaliwa na taasisi ya Maisha Bora Foundation chini ya uongozi wa Mama Mariam Mwinyi, mwenyekiti wa taasisi hiyo na mke wa Rais wa Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya juhudi zake za kuimarisha afya na ustawi wa jamii zenye uhitaji mkubwa. Masanja Mabula anaarifu zaidi kutoka kisiwani Pemba.
Akizungumza wakati wa ufungaji wa kambi hiyo, mwenyekiti wa taasisi ya Maisha Bora Foundation Mama Mariam Mwinyi amesema ataendelea kushirikiana na serikali katika kuimarisha sekta ya afya na kuhakikisha wananchi wanapata elimu sahihi ya afya ambayo itasaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Madhumuni ya kuweka kambi hizi ni kuimarisha afya ya wanawake na watoto, kupambana na utapiamlo, kuondoa vifo vya mama wajawazito, kuzuia udumavu wa watoto, yani stunted growth, na kupunguza magonjwa yasiyo ya kuambukiza, non-communicable diseases. Hii ni ajenda muhimu sana kwangu kama mama na ni jambo ambalo limenipa ushawishi na kuamua kushirikiana na wadau mbalimbali wanaohusika na sekta ya afya kuhakikisha kila mama anapata elimu ya lishe, afya bora, malezi na makuzi salama kwa watoto.
Mapema makamu wa pili wa rais Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleimani Abdullah amesema kambi hiyo italeta matokeo chanya na kuiwezesha serikali kupanga mikakati yake ya utoaji wa huduma za afya.
Mheshimiwa, tathmini ya mikoa mitano ya kazi hii ambayo imefanywa italeta matokeo chanya kwa wananchi, lakini pia itatuwezesha kujua changamoto ipi na maeneo gani tunapaswa kuweka nguvu katika maradhi haya ambayo madaktari wetu wamekwenda kuyatibu. Hii research ndogo ambayo itafanyika baada ya kupata matokeo, ukiyafanyia analysis utajua kwenye eneo gani kulikuwa kuna mahitaji makubwa.
Kambi hii ya matibabu ina malengo kadhaa ikiwemo kutoa huduma za afya bure kwa wananchi wa Kusini Pemba, kufanikisha uchunguzi wa mapema wa magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza, kuongeza uelewa kuhusu masuala ya afya na vihatarishi vyake, pamoja na kuelimisha jamii kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia na kupinga ukatili huo.
Taasisi ya Maisha Bora Foundation imeonyesha moyo wa kujitolea kwa kuandaa kambi ya matibabu bure ikiwaleta pamoja madaktari bingwa kutoka maeneo tofauti ili kutoa huduma za afya kwa wananchi waliokuwa na uhitaji mkubwa wa matibabu lakini walikumbwa na changamoto za kiuchumi. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.